Mwanaume anafiwa leo leo, jicho moja linatoa machozi, jicho la pili linaangalia replacement. Jicho moja linatoa machozi, jicho la pili linaangalia replacement. Akija kabinti, hey, pale kama Mungu atakugusa. Hapo hapo kwenye msiba anaangalia wakubadili. Wanaume, mke yuko mochwari anaangalia wakubadili. Ndio maana neno si vema akae peke yake, hawakuambiwa wanawake, ni letu.
My God.
Mwanamke akifiwa na miaka 50 anakata tamaa, analea watoto, anasonga mbele. Sio mwanaume. Mwanaume hata akiwa na miaka 70 bado utasikia hey, nakukaa peke yangu hey.
Jesus.
Kwa sababu lile neno si vema bado liko juu yetu, linatutesa mpaka nakufa. Hamjaona wanaume wanaoa na miaka 80? Baba yangu mwenyewe mzazi, mama yetu alipofariki,
Oh, poor child.
alikaa, nikamwangalia, kaona huyu inawezekana anatuogopa sisi. Nikamwambia mzee, umekaa peke yako yatosha. Ha, ha.
Wewe msukule nini?
Akasema yatosha. Kwa hiyo ututafutie mama mmoja ili awe anakupikia na nini. Nikamtishia kwamba ukikaa peke yako kuna siku tutakuta umeoza humu.
God forbid.
Tunafikiri uko hai kumbe uliugua ukaenda. Ameoa, ana mtu anampikia.
Mtu aseme ni mbaya.
Mama wapi ambao ni mjane? Ni wengi wanaishi tu.
Nani naeleza wewe?
Na hawana mawazo ya kijinga. Upendo wa mwanaume una expire haraka sana. Mwanaume anakupenda 100% anapotafuta.
Allah. Allah.
Nakupenda. Nakupenda. Kipindi kile anaweza kununua gari, anaweza kufanya chochote, olewa naye. Kadiri mnavyoenda siku upendo una drop. Wanaume, umefikisha asilimia ngapi mpaka leo? Upendo wa kweli ule wa misisimuko una siku 120. Kuanzia hapo una expire. Utabaki upendo wa matendo. Na mabinti ambao hamjaolewa bado, punga mikono.
Hapana.
Unaogopa nini? Mikutano kama hii inakusaidia kiroho na soko. Ndio.
Hakuna.
Huo ndio ukweli. Ndio maana nawaambiaga ukija kwenye semina usikae kama mama namalizia msiba. Uwe smart. Binti si unanuka vikwapa. Jiweke vizuri, kaa smart. Huwezi kujua muujiza wako utatokea lini. Unajiua kabla ya kuuawa.
Hey!
Mnanisikia vijana?
Yes.
Jiwe limefika. Limefika sawa sawa. Ndio. Kwa sababu usipofanya hivyo basi uwe ngangali sasa. Usiparamie watoto wa watu. Sio huyu na mwahidi, huyu na mwahidi. Huyu na mwisho unakuwa pepo agenti kanisani. Haya nasema kama we kijana hayakuhusu, tulia.
Oh, poor child.
Yuko kijana nashughulika naye.
Yesu!
What did you say?
Paniki nini wewe haumo miongoni mwa hao.
This man.
Wakiuliza nani aliyekula nyama, usipanguse mdomo kwa sababu watakuhisi ni wewe. Kwamba mimi sijara, unapangusa mdomo wa nini? Hasa we kama hujawa wengi unachukia nini? Sina washughulikia wanaochezea mabinti.
Okay. Now your head correct.
Kwani uchezee mabinti wakati una maana kuna clip nasema usicheze na hisia za mwanamke.
Exactly.
Kwa sababu wenzetu wanawake wanajua kupenda.
I said, what are you talking about?
Ndio maana kati ya mwanaume na mwanamke wanawake wametuovertake katika kupenda. Wamama mliolewa mnakubaliana na mimi. The way unavyompenda mume wako, asilimia zake hazijafika kwako.
Wewe umempenda zaidi. Ni ukweli, wanaume mnabishani. Biblia yenyewe imetupa assignment ya vitu ambavyo hatuna.
We don't care.
Wanaume tumeambiwa wapendeni wake zenu.
My friend, my friend.
Hii wiki tulisema ni ya wanaume, exclusively for men. Topic ya hii mwezi mzima ni kama itakuwa yetu. Mgogo anasema mtu amefiwa bibi, bado bibi ako mochari, lakini mwanaume ashaanza kukatiana huku nje. Anaeleza vizuri, watu wako mazishi, sessions zinaendelea, people are mourning, pastor anahubiri, lakini wakati mwanaume analia, macho moja inatoa machozi, macho ingine inaangalia substitute, inaangalia ni nani nafaa kuweka kwa hiyo position. Wewe mko pale mnalia, analia lakini ako na intentions tofauti. Kwanza ukifanya makosa umpatie attention, wewe jua tu ni wewe. Hiyo ni nature ya men. Unajua probably ukiangalia kuna widows wengi sana. Mzee alikufa, mama aliendelea aliishi, hakutafuta mzee mwingine ama hakuhama aoleke kwingine. Lakini ukiangalia wazee wengi sana, wale bibi alikufa, hao wazee walioa. Kwa nini? Ni kwa sababu they cannot manage to stay alone. Wanaume ni viumbe vingine dhaifu sana. Mama watoto anaweza kaa bila mzee the rest of her life, na life isonge, apige shughuli zake, akiprovidea watoi. Lakini the time mama anaaga, immediately mzee anakuanga ashaanza kutafuta someone to cover that space. Na ni ukweli, hiyo si uongo, ni reality. Men are weak. Wewe fanya research hata kwa area yenyu uone ni wamama wangapi walifiwa na wazee na waliishi hivyo na wanaendelea kuishi, na ni wazee wangapi walifiwa na bibi zao na wakaoa wake wengine. Unapata hata mzee ako na 80 years lakini bado anatafuta mtu wa kukaa naye. Kwa sababu gani? Hawa watu hawawezi kaa peke yao. Hapa Mgogo amesema ukweli, men are very weak. Na kama unafikiria na kudanganya, jaribu uliza mtu mwingine. Hawa watu ni viumbe vingine hata unashanganga navyo sana. Hata unaweza ona tu mzee ako na bibi yake, mzee ako na 65 years, bibi ako na kitu kama 60 ama 62, lakini msichana wa miaka 20 akipita, mzee lazima aconfirm, aangalie hii material ni gani. Lakini mama wa miaka 60 huwezi pata anashughulika sana na kijana wa miaka 20. Lakini wanaume kale kapepo kanakuanga tu nao, lazima tu apinduke aangalie, angalia hii material iko namna gani, hii namba imeweza ama haijaweza. Lakini 9 10 ni kwamba men will remain to be men. Ni lazima waangalie, wajikonfamie, hata kama ako na miaka 200 lazima aconfirm huyo mrembo wa miaka 20 ama 25 anatosha mboga ama atoshi.